Tumepoteza goli moja, sio kama sare, wametufunga goli moja. Yeah, lile goli ambalo lilikuwa hapo lilikuwa ni offside, sio goli. Kwa hiyo ni goli moja, wameondoka na ushindi watu wa Singida.
Naam.
Kuweka sawa, naweka sawa tu hiyo.
Yeah. Okay, pengine sasa mipango ikoje kuhakikisha kwamba mnaenda kufanya vyema michezo inayofuata?
Yeah, kwanza nimekuwa very much disappointed na results. Kwa sababu tumekuwa tumejaribu kuinua mioyo ya vijana, lakini bado naona tukifika hapa kuna kuwa na mistake ndogo ndogo zinakuwa zinatokea. Sasa inaturudisha nyuma kusema kweli, na haipendezi kupoteza mechi mfululizo kiasi hiki. Lakini kilichokuwepo hakuna namna, kwa sababu wenzetu wamepata, wametumia nafasi, wamepiga, Mungu kawabariki, wamescore goal, basi tunawapongeza. Lakini kwamba ni mchezo tulikuwa na nafasi ya kuweza kushinda wakati wote. Na tulifunga goli lakini bahati mbaya ikawa offside. Lakini ndo mchezo. Kwa hiyo tumepoteza, tunakubali, tunawapongeza wenzetu na sisi tutajipanga katika mechi zinazofuata. Maana kila siku tunajipanga, lakini tukija hapa matokeo yanakuwa tofauti. Lakini naamini kwamba kuna kitu tumejifunza na mechi itakayofuata nadhani itakuwa kidogo na mabadiliko makubwa.
Kwa namna ulivyoitazama performance, kuna ugumu wowote kwa namna unavyowakabidhi approach wachezaji wako?
Ya kikubwa ni kwamba kuongeza tu concentration katika safu ya ushambuliaji. Tumekuwa tukipoteza nafasi nyingi na tukipoteza mipira mingi tunapokuwa katika eneo la third zone. Kwa hiyo matokeo yake sasa tunapopoteza wenzetu wakigena wanapata advantage. Kwa hiyo kikubwa ni kujaribu kuongeza umakini especially katika eneo la mwisho la ushambuliaji. Kwa hiyo hilo ndio tatizo letu kubwa. Kwa hiyo
Wapinzani walikuwa bora sana.
walikuwa wana experience kidogo, walikuwa wanajiamini na walikuwa wana wachezaji wenye experience. Kwa hiyo walikuwa wanaweza kukaa na mpira na walikuwa wanaweza kushambulia kwa pamoja. Ni timu ambayo inaonekana iko organized, wako vizuri, wachezaji wazuri. Kwa hiyo wamepata nafasi moja wameitumia, basi ndio wamepata point 3. Kwa hiyo hakuna namna nyingine yote ya kusema kwamba labda tubadilishe matokeo sasa hivi. Never.